Yesu asifiwe sana. Karibu kwenye programu hizi ambazo tunajifunza neno la Mungu, tunajifunza mahusiano, tunajifunza maisha. Na leo natamani tuweze kujifunza kwa habari ya maisha ya umilele. Wakati Yesu Kristo amemaliza huduma yake hapa duniani, alipotaka kupaa kwenda mbinguni, aliwaombea wanafunzi wake. Na lakini kati ya yale maombi aliyowaomba, na ningeweza tu kuweza kusoma ili tuweze kwenda kwa pamoja kwenye kile kitabu cha Yohana 17 na lile fungu la 3, Yohana 17 fungu la 3. Na Mungu inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Key point yangu ni pale kwenye uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Kwa hiyo ukitaka kupata uzima wa milele ni lazima umfahamu yule ambaye amebeba uzima wa milele ambaye ni Mungu wetu. Kwa hiyo ukiangalia hapa nimejaribu kuchora ili angalau tuweze kupata picha halisi ya kile ambacho kinanisukuma ndani ya moyo wangu na uweze kukifahamu. Ukiangalia hapa nimechora maduara mawili, duara la kwanza lakini pia kuna duara la pili. Lakini kwenye duara la kwanza lipo moja tu, na kwenye duara la pili yapo maduara mawili, moja nimeweka nyekundu nyekundu, lakini kama unavyoona hii hapo ni nyeusi, ni nyeusi. Sasa ukiangalia hapa nimemchukulia kwamba huyu ni mtu ambaye kabla ya kuja duniani, yani hapa ni kule mbinguni, yani kule ambapo tutaenda kuishi. Kwa hiyo huyu mtu ametoka mahali hapa, lakini baada ya kutoka mahali hapa akazaliwa na mwanadamu, akazaliwa na mama, na baada ya kuzaliwa tayari huyu mtu tunamuona anaanza kukua. Kwa hiyo huyu ametoka hapa akiwa bado ni mtoto, tayari akaanza kukua toka akiwa tumboni, na baada ya hapo akazaliwa, na baada ya kuzaliwa makuzi yakaendelea. Lakini kuna huyu ambaye nataka nimzungumzie kiundani zaidi. Sasa baada ya kuwa amezaliwa yuko hapa tayari, huu ni mwili, mwili nao unazidi kukua, unazidi kuongezeka na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo tayari huyu mtu anakuwa amezaliwa, lakini anapokuwa duniani, yuko duniani amezaliwa, anavyozidi kukua, ufahamu unaongezeka, uelewa, anazidi kufahamu, anazidi kuelewa vitu mbalimbali. Anaanza kuelewa hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, atakiwa afanye hiki, hiki asikifanye. Na baada ya hapo, kama akifanya kitu ambacho sio kizuri, kitu ambacho hajaumbwa nacho, kitu ambacho hakijatoka huko alipokuwa, isipokuwa amekikuta hapa, unaona huyu mtu wa ndani anaanza kumwambia hiki sicho, hapa umekosea, hapa hutakiwi kufanya hivi na hivi. Kuna sauti ambayo unakuta mtu anaisikia ndani kwa ndani. Kwa sababu gani? Yeye yule mtu wa ndani hajatengenezwa kuishi maisha ya milele duniani, ametengenezwa kuja tu kumjua Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tunapokuwa tuko hapa duniani, lengo kubwa la sisi kuwepo duniani ni kumjua Mungu, kumwelewa, kuwa na ufahamu naye, kumfahamu kiundani zaidi. Na ili uweze kumfahamu Mungu kiundani zaidi, ni lazima ujifunze, ni lazima ujifunze. Unageuka kuwa mwanafunzi, unaanza kujifunza kipengele kimoja baada ya kingine. Na ndiyo maana kulikuwa na wanafunzi wa Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo alikuwa akiwafundisha. Kwa hiyo tunapokuwa tuko duniani tunazidi kumjua Mungu, na ndiyo maana tunakuwa na shauku ya kumwelewa, shauku ya kumfahamu, shauku ya kusogea mbele zake, shauku ya kuelewa kipi ambacho tunatakiwa tukifanye. Lakini baada ya kuwa tumejifunza, kwa hiyo tunaona kwamba tunapokuwa tupo kanisani, hapa kanisani, tunapokuwa tuko hapa kanisani, tunaendelea kujifunza. Kanisani ni sehemu ya kujifunza, sehemu ya kumjua Mungu, sehemu ya kufundishwa ili uweze kumwelewa na ili uweze kumfahamu, ili mwisho wa siku utakapokuwa sasa muda wa kuishi duniani umekamilika au umeisha, tayari tunaona huyu mtu atakuja tena anarudi kule kule alikotoka. Alitoka huku akiwa hana ufahamu wa Mungu, Akiwa hana ufahamu na Mungu, lakini anatakiwa arudi huku akiwa tayari anaufahamu, anauelewa, amemuelewa kwamba huyu ni Mungu. Kwa hiyo tunazaliwa tukiwa hatumfahamu Mungu, lakini tunakuwa hapa duniani, tunatengenezwa hapa duniani, mwisho wa siku tunamjua Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tumemaliza huduma zetu, ile kusudi ambalo Mungu ametuumbia, tunaporudi huku kwa Mungu, tunarudi tukiwa tunamjua Mungu, tukiwa tunamfahamu Mungu. Na ndiyo maana mwisho wa siku huku kutakuwa na taji, kuna vitu ambavyo vinaandaliwa kule mbinguni ili mwisho wa siku tuweze kunufaika navyo. Ni baada ya kuwa tumefanya kazi nzuri hapa duniani. Kwa hiyo tunapokuwa tuko kanisani tunajifunza, tunaelewa nini cha kufanya, lakini pia Roho Mtakatifu naye anatusaidia. Kumbuka wakati Yesu Kristo anaondoka duniani alisema hivi, ninayo mambo mengi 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 sana ya kuwafundisha, lakini muda hautoshi. Lakini pia bado uelewa wenu sio mzuri. Yupo mwingine msaidizi atakayekuja, atawafundisha mengi zaidi kuliko hata haya ambayo nimewafundisha. Lakini anasema kwamba mtafanya mambo makubwa kuliko hata haya ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo tayari tunapokuwa tumeokoka, tunamjua Mungu, Roho Mtakatifu anakuwa ndani mwetu, na yule Roho Mtakatifu anatusaidia ili tuzidi kumjua Mungu zaidi. Anatufunulia zile siri za mbinguni, anatufunulia yale mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye, na hapo ndipo tunapata nguvu, tunapata msukumo. Hata kama tumechoka, tunaendelea kusonga mbele. Hata kama kuna maumivu, tunazidi kusonga mbele. Hata kama kuna changamoto, kuna shida, lakini bado tunazidi kusonga mbele, kwa sababu anayetutia nguvu yuko ndani mwetu. Yuko ndani mwetu. Roho Mtakatifu anatutia nguvu, tunazidi kusonga mbele. Kwa sababu gani? Hapa duniani sio makazi yetu. Hapa duniani sio makazi yetu. Hapa duniani tumekuja tu ili tuweze kujifunza kumwelewa Mungu, lakini pia kufanya kazi ya Mungu. Na baada ya hapo tutaenda kule ambako Yesu Kristo alisema anaendelea kutuandalia makazi. Kwa maana nyingine ni kwamba fanya bidii sana kwenda kuishi maisha ya umilele. Haya maisha tulionayo hapa ni sehemu ndogo tu, ni kipande kidogo tu, lakini maisha ya umilele yako mbinguni. Maisha ya umilele yako mbinguni. Kwa hiyo unafanya bidii, unawekeza muda wako, unawekeza mali zako, fedha zako, lakini akili zako, uelewa wako na vitu vingine vyote unawekeza pale unapoenda kuishi umilele, pale ambapo utaishi muda mrefu zaidi. Na ndiyo maana hapa duniani hatupo kwa ajili ya kukaa milele, tupo kwa muda, na mwisho wa siku tutarudi kule ambapo tunatakiwa tuwe, tunapotakiwa kuwe. Kwa hiyo nilitamani sana na nilisukumwa sana ili uweze kuelewa, nikutie moyo, tunakumbushana ili angalau Roho Mtakatifu akupe nguvu, akupe ujasiri, akupe msimamo wa kuendelea kusonga mbele hata kama kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Roho Mtakatifu atakusaidia. Mungu akubariki sana. Endelea kukaza mbele za Mungu, endelea kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Hayo mengine tutazidishiwa. Amen.